Jacqueline ni mtu ambaye amenitafuta almost karibia mwezi mzima.
Mm.
Napiga simu unaacha kupokea. Unajua usipokuwa uijui namba unaleta changamoto kwenye kupokea namba.
Yeah.
Kwa sababu tupo katika dunia tuna marafiki wachache, tuna maadui wengi, tuna wanaotaka kukuharibia maisha nusu.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo unakuwa una hofu kidogo na namba za kuzipokea kama uzijui. Lakini bahati nzuri akamtumia ndugu yangu kule Bwana Lugemalira kunitafuta, basi nikapokea, akaniambia Jack anakutafuta.
Mm.
Tukaangalia jinsi gani ya kuonana na Jack. Lakini siku moja Jack akaniambia naomba nikuone na Lugemalira.
Mm.
Nikasema nitumie nafasi nimuone Jack. Ana shida gani?
Mm.
Ana nini? Lakini sikujua kwamba hali yake ndio hii.
Hiyo alionayo.
Nilijua tu mambo ya mjini yale na nyimbo yangu. Nataka nicheze filamu, mimi ndo Amitabh Bachchan, mimi ndo unajua tena.
Amitabh Bachchan ni wa Bongo.
Amitabh Bachchan wa Bongo.
Mm, mm.
Maana sasa hivi wasanii wengi wa kike wakikutana wanataka nafasi wanakuambia mimi nina uwezo kuliko Wolper.
Mm.
Mimi Woya aniingii kabisa.
Ndio.
Mimi Irene Paul aniingii. Yaani wanawafananisha na watu.
Ndio.
Yes, hamna kitu kibaya kama hicho. Wewe nenda kwenye sanaa, tamka wewe unaweza, sio mtu fulani hawezi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inamaanisha kama yule mtu aliingia katika ile sanaa amevamia, wewe ndio unaweza zaidi.
Kweli.
Yaani mimi na Dida, yani Dida pale, Dida ndondo anatupisa sana.
Mm. Ndio.
Lakini sio kweli.
Mm.
Huyu binti nilipoonana naye kiukweli alininyima raha.
Mm.
The first time katika binti ambaye narudia tena kusema, katika binti ambaye alinifanya siku yangu niipoteze ni huyu Jacqueline. Kiukweli nilivyomuona ni binti mdogo, ana miaka 23, anatembelea wheelchair, hawezi kupanda ngazi mwenyewe, almost umemwona kama hapa alivyopanda amebebwa.
Mm.
Ni binti ambaye alikuwa na malengo yake, ni binti ambaye ana vision, ni binti ambaye alikuwa anawaza siku moja amuulize mama leo unakula nini. Ni binti ambaye alikuwa anawaza leo mama unavaa nini, mama nimekuletea kitenge, dada yangu vipi, una tatizo gani?
Mm.
Yani ni binti ambaye alikuwa anaenda kuwa strong kwenye familia.
Mm. Sawa sawa.
Lakini leo ajali ya gari imemkatisha ile formula yake. Ajali ile ambayo yeye mwenyewe ataisimulia vizuri, ajali ile ambayo ilikuwa anarudi kwenda shule, maskini ya Mungu, bahati mbaya katika wale wote waliofariki 17, wanne ndo waliopona pamoja na Jacqueline.
Okay. Mm.
Mimi nani nisisimame na Jacqueline?
Mm. Mm. Kweli, kweli.
Nitakuwa namkosea kwa sababu kuna muda mwingine Mungu anakupa kibali, Dida, kafanye hili.
Mm.
Basi nikaongea na Jacqueline, nikamwambia usikate tamaa, nini vision yako?
Mm.
Kuwa huru, mimi ni kaka yako.
Mm. Mm.
Umeshanielewa? Kwa hiyo usikate tamaa, wewe bado. Tunao walemavu hapa washakuwa maraisi katika dunia hii. Tunao walemavu hapa washakuwa makatibu wakuu, mawaziri wakuu dunia hii ya leo.
Mm.
Kuwa mlemavu sio kukata tamaa.
Mm.
Kuwa mlemavu inawezekana ni njia mojawapo ya kwenda ndio kuwa strong, kwa sababu kutokana na ile nafasi ambayo Mungu kakupa.
Kabisa.